Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu wanafunzi, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza habari za jioni. Wale wageni karibuni sana. Tangu asubuhi nimetuma picha ya herufi hizo ambazo mnazoziona katika grupu, na kama nilivyozungumza asubuhi kwamba herufi zinazounda maneno ya Kiarabu au zinazounda Qur'ani nzima zipo 28 tu, kuanzia alifu mpaka yau zipo 28, na tumeanza na herufi hizo ambazo zipo herufi tisa, zipo herufi tisa hapo katika hayo maumbo niliyoyatuma. Kuna alifu ambayo ndio ya kwanza, lakini kuna maumbo matano yanayofanana ambazo hizo ni herufi tano zenye majina tofauti, lakini pia kuna herufi tatu zinazofanana maumbo, lakini ni herufi kila moja na jina lake hapo. Lakini chini nimeweka mstari, huo mstari una nukta juu na nukta chini. Kuna nukta moja mwanzo, kuna nukta mbili, kuna nukta tatu. Kwa chini kuna nukta mbili mwanzo, moja mwanzo, alafu mbili zinazofuatia. Huo mstari ni picha ya kuonyesha muundo wa herufi, kuonyesha kwamba nukta hizo zinakaa zipi zinazokaa juu na zipi zinazokaa chini ya herufi. Kwa hiyo baada ya kutuma somo hilo, jioni hii nitatoa darsa ya namna ya matumizi ya hayo maumbo pamoja na hizo nukta, hayo maumbo pamoja na hizo nukta. Herufi ya kwanza iliyokuwa kama namba moja, inayofanana na namba moja, hiyo inaitwa alifun, inaitwa alifun, alifun, alifun. Usiseme alif, sema alifun, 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 alifun. Soma na wewe. Asante. Herufi zinazofuata hizo tano ni herufi tano tofauti tofauti, kila herufi hapo na jina lake kutokana na hizo nukta zilizopo chini. Tulisema nukta hizo ndizo ambazo zitakazo yapa au zitakazozipa majina hizo herufi. Kwa hiyo hizo herufi ili uzijue majina yake, kwanza ni nukta. Nukta inasababisha herufi iitwe jina fulani na nyingine iitwe jina fulani, nukta, kuwepo nukta katika hizo herufi. Lakini cha pili, idadi ya nukta. Idadi ya nukta pia inachangia kusababisha herufi hii iitwe hivi na herufi hii iitwe hivi. Cha tatu, nukta hiyo kama ni moja au mbili au tatu, imekaa wapi au zimekaa wapi? Imekaa juu ya herufi nukta moja au mbili au tatu, au zimekaa chini ya herufi. Kile kitendo cha nukta kukaa juu, ama ni moja ama ni mbili au ni tatu, na kile kitendo cha kukaa chini herufi ama ni moja ama ni mbili, kumesababisha majina ya hizo herufi yatofautiana. Nadhani mpaka hapo mmenielewa. Kwa hiyo tofauti kati ya herufi na herufi, kwanza ni nukta, pili idadi ya nukta, tatu nukta zenyewe zimekaa wapi? Je, zimekaa juu ya herufi au zimekaa chini ya herufi? Kwa hiyo tunaanza na herufi ya kwanza katika hayo maumbo yaliyokuwa kama mabakuli hayo maumbo kama mabakuli hayo ni herufi hizo tano. Tunaanza kuziwekea nukta. Tunaanza bakuli la kwanza, tunawekea nukta moja juu, tunawekea nukta moja juu. Tunachukua ile nukta ya kwanza kwenye mstari chini hapo, tunaweka kwenye herufi ya kwanza ile bakuli la kwanza hilo. Tukishaweka nukta hiyo, herufi itaitwa nunun, itaitwa nunun, itaitwa nunun, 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 nunun. Wengi wetu tulizoea kuita nuni, ndio hiyo hiyo nuni, ndio hiyo hiyo, lakini Kiarabu Nunun, nunun, nunun. Atusome yote pamoja. Asanteni. Bakuli la pili au umbo la pili, tunachukua nukta mbili hapo chini kwenye mstari wetu zilizoko juu pale, nukta mbili tunaziweka kwenye hilo umbo la pili. Tukishaweka nukta mbili hapo, hatutoita tena nunun, tutaita nini? Taun, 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 taun. Tusome wote pamoja. Asanteni. Tunakuja umbo la tatu, tunachukua nukta tatu kwenye mstari wa chini tunaziweka hapo juu ya hilo umbo. Tukishaziweka hapo juu, hatutoita tena nunu wala hatutoita tena tau, itakuwa nini? Thaun, thaun. Unaweka ncha ya ulimi kwenye meno yako, thaun, thaun. Usiseme sa, sema thaun, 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 thaun. Tuseme wote pamoja. Asanteni. Tunakuja sasa herufi ambazo nukta zinakaa chini. Tumeona nukta moja juu, nukta mbili juu, nukta tatu juu. Na katika mstari wetu hapo chini kuna nukta moja juu, nukta mbili juu, nukta tatu juu. Tumezimaliza. Sasa tunahamia chini. Chini hapo ukiangalia huo mstari kuna nukta moja na nukta mbili. Nukta za chini mwisho ni nukta mbili. Tunachukua nukta ya kwanza tunaiweka chini kwenye herufi ambayo ni herufi ya nne hapo kwenye hilo umbo. Tukishaweka nukta moja chini inasomeka baun, baun, baun. Mwanzoni nilisema kwanza nukta, pili idadi ya nukta, tatu nukta yenyewe au nukta zenyewe zimekaa wapi, juu ya herufi au chini ya herufi. Sasa mtathibitisha maneno yangu kwa herufi hiyo. Mmeona nukta moja imekaa chini. Kile kitendo cha nukta moja kukaa chini kumesababisha hiyo herufi itwe baun. Lakini mwanzoni kule mliona nukta moja imekaa juu tukaita nunun. Lakini ni nukta moja, ile nukta moja na hii ni nukta moja. Lakini kile kitendo cha kukaa juu ikaitwa nunun, na kile kitendo cha kukaa chini imeitwa baun, baun, baun. Tuseme wote pamoja. Asanteni. Herufi inayofuata ya mwisho katika umbo hilo ni herufi ambayo itachukua nukta mbili zilizobakia chini. Hizo nukta mbili zikiwekwa chini ya hiyo herufi itaitwa yaun, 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 yaun. Mkikumbuka maneno yangu ya mwanzo, nilisema nukta inasababisha herufi na herufi zitofautiane majina. Idadi ya nukta inasababisha herufi na herufi zitofautiane majina, lakini kule pale mahala zilipokaa nukta, kama ni moja au mbili, imekaa wapi, juu au chini, kutasababisha pia vile vile kubadilisha jina la herufi. Kwa mfano hiyo herufi ya mwisho hiyo, nukta mbili zimekaa chini, imekuwa yaun, yaun. Hizo hizo nukta mbili zilivyokaa juu kule tukaita taun, taun. Sasa hivi inaitwa yaun. Kwa sababu gani? Herufi nukta zile zimekaa wapi? Chini. Tusome wote pamoja. Yaun, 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 yaun. Tusome wote. Asanteni. Sasa kabla tujaendelea na kundi la pili na la mwisho kwa muda huu, turudi mwanzo. Turudi mwanzo kusoma wote pamoja. Haya, moja, mbili, tatu, tuanze. Alifun, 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 alifun. Tena herufi inayofuata.
Moja, mbili, tatu. Nunun, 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 nunun. Twende herufi ya tatu. Moja, mbili, tatu. Taun, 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 taun. Twende herufi ya nne. Moja, mbili, tatu. Thaun, thaun, thaun. Tunahamia herufi zenye nukta chini. Moja, mbili, tatu. Baun, baun, baun. Twende herufi ya mwisho yenye nukta mbili chini. Moja, mbili, tatu. Yaun, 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 yaun. Haya, tunakuja fungu la pili. Fungu la pili, kundi la pili ni herufi hizo unazoziona tatu hizo zenye umbo moja. Nazo pia vile vile zinabadilishwa majina kwa mujibu wa nukta. Hizo herufi tatu tunazoziona na zenyewe zinabadilika majina kwa mujibu wa nukta na wapi imekaa nukta. Tunaanza na herufi ya kwanza. Hiyo ya kwanza itakuwa haina nukta. Hiyo ya kwanza itakuwa haina nukta kabisa, haina nukta popote juu wala chini. Hiyo ambayo haina nukta inaitwa haun, haun, haun. Unapitisha tu upepo kwenye koo, ha ha ha, usikuangue ha ha wala ha ha. Usiseme ha wala usiseme ha, pitisha upepo. Kwa wale ambao mnafuga bata, wale mnafuga bata, bata dume ule mlio wake ile, basi ndio herufi yenyewe ha huyo. Unatakiwa kama una bata dume basi umuige anavolia. Kwa pitisha tu upepo. Haun, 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 haun. Hatusome, turudie tena. Haun, haun, haun. Asanteni. Inayofuata hiyo ya katikati, hiyo ina nukta moja juu, tutaiwekea nukta moja juu. Baadaye nitaziandika hizi herufi tena upya. Hapo nilikuandikieni bila nukta, nitakuwekeni nukta, ila kwa sasa hivi tuzisome kabisa. Tutawekea nukta moja juu. Hiyo utakwangua kwenye koo lako kama vile mtu anayetaka kutema makohozi vile. Fanya hivyo tena tena. Ehe. Sasa sema khaun. Narudia tena, khaun, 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 khaun. Tusome. Asanteni. Tunamalizia herufi ya mwisho. Hiyo itakuwa na nukta ndani. Kwenye huo mkunjo kwa ndani itawekewa nukta moja. Hiyo inaitwa jimu. G G G G G G. Jimu. Jimu. Usiseme jim, jim, malizia na mu. Jimu. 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 Tuseme wote pamoja. Asanteni. Sasa naanza mwanzo mpaka mwisho. Nikimaliza hapo nafunga darasa na kuandikieni sasa herufi zikiwa na nukta zake. Kila mmoja asome mwenyewe, ajirikodi, alafu atume audio akinisomea hizo herufi zote kuanzia alifu mpaka jimu, anisomee vizuri. Lakini wale ambao hamjaandika hizo herufi ambazo hazina nukta muandike, na hii kazi nitakaituma sasa hivi yenye nitakapoziwekea nukta pia vile vile muandike vizuri, alafu mpige picha mnitumie.
Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.